Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 4 la Majilio, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anastasia mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na aya 8 hadi aya ya 11 na aya ya 16. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 67 hadi aya ya 79. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 67 hadi aya ya 79. Siku ile Zakaria baba yake Yohane alijazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, wapo alimwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumsifu Mungu siku zote za maisha yetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika somo letu la Injili juu ya unabii anaotoa Zakaria baada ya kujazwa Roho Mtakatifu na baada ya Mungu kumpa nafasi ya baraka ya kupata mtoto. Na hivyo leo tumesikia katika Injili alivyojazwa Roho Mtakatifu, na Zakaria anamsifu Mungu kwa kuikumbuka Israeli na kuwapatia mkombozi, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji, Zakaria hapa anamuona Mungu kama ndiye mwezeshaji wa baraka zote. Anamuona Mungu kama ndiye anayeleta nuru mpya kwa wana wa Israeli, na anaona ndiye mtoa msaada. Tunaona anamleta binadamu, anamletea mwanadamu msaada ulio mkuu, yaani anamsimamisha mkombozi wetu Yesu Kristo. Hivyo anamsifu kwa makuu ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe hatuna budi kumsifu Mungu tunapoona wenzetu wanapata mafanikio, tunapoona wenzetu wanafanikiwa na kupata neema na baraka. Tusio wachoyo kumshukuru Mungu kwa ajili ya wengine, lakini pia tumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Tumsifu Mungu kwa yale yote anayotujalia katika maisha yetu, mimi na wewe. Lakini pia tuungane na huyu Zakaria kwanza kutambua na kutangaza Kristo ndiye mkombozi wetu, lakini sisi tumshukuru Mungu na kumsifu kwa sababu ndiye ametupatia mkombozi, na kwa sababu huyu ndiye aliyekuja kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu na kutufanya sisi tuwe wafuasi wake. Hivyo basi tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Anastasia Mfiadini, yeye aliyemsifu na kumshukuru Mungu katika maisha yake mpaka akakataa kuukana ukuu wa Mwenyezi Mungu, akakataa kuukana na kukana sifa kuu ya Mwenyezi Mungu, akakataa kumkana Kristo, akaamua kukubali kifo ili abaki na imani yake. Atuombee basi mimi na wewe, ili sisi tuweze kutambua kwamba kuna sifa kuu ya Mungu na kutuletea mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo kwa mkombozi wetu. Hatuna budi kumshukuru Mungu na kumsifu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifatele Manolege Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema na maandalizi mema ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.